Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza ufalme wa Yesu na haki. Mathayo 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haya maneno yana maana gani? Hebu tuangalie, turejee katika Agano la Kale ili tuthibitishe Injili ya Yesu na kupata kuielewa. Ufalme wa Mungu unataka haki, na baada ya haki ni kuzidishiwa baraka tele. Tunaweza tukathibitisha wapi maneno haya? Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 28 kwa habari ya Mfalme Sulemani, kuomba hekima katika ufalme wake. Habari hii inafahamika kwa kila raia, watu wote tumtafutao Mungu kwa roho na kweli tunaijua sana, maana imekuwa wazi na mbaya zaidi, mwisho wake ulikuwa mbaya. Siku moja Mfalme Sulemani alienda kumtolea Mungu sadaka nyingi mji wa Gibeoni. Alipomaliza kutoa sadaka usiku, katika usingizi aliota ndoto. Anasemeshwa na Mungu aombe kitu chochote kile Mungu yuko tayari kumpa. Na huu ulikuwa mtego wa Mungu aone Mfalme Sulemani kama ataomba sawasawa na matarajio ya Mungu, au aone kama Mfalme Sulemani amekomaa kiroho, au Mungu atambue Mfalme Sulemani kama ana roho ya Mungu ndani yake. Kumbuka, baada ya Mungu kuumba mbingu na dunia, au mbingu na nchi na wanyama na viumbe wengine, baadaye Adamu kumalizia kumuumba, Mungu aliwaleta wanyama wote aone kama Adamu atawaita majina sawasawa na matarajio ya Mungu. Mwanzo 2 mstari wa 19 inaeleza wazi, inasema, Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa misituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Umeona? Adamu aliweza, ndipo Mungu akaona ni vema Adamu ana roho ya Mungu, yani DNA ya Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kumbe Mungu huwa anapima kupitia vitendo ili aone kama wewe ni mtoto wake. Na kumbe hekima ya uongozi wowote ambao Baba Mungu aliuachilia unatoka mbinguni. Ukiona Huna hekima ya uongozi katika familia au katika nyanja mbalimbali, tambua huna Mungu, shetani ndiyo baba yako, yaani uko uchi. Hivyo ufalme wa Mungu unataka haki na kweli. Ufalme usiotaka haki na kweli hautokani na Mungu wa mbinguni. Wewe ndugu, kama utendi haki na kweli, wewe ni mwana wa shetani, yaani Mungu wako ni shetani. Badilika leo, zaliwa upya katika roho na kweli, utawale na Yesu Kristo maisha yako yote katika ulimwengu huu na ule ujao milele yote. Amina. Muda haupo, tuko siku za mwisho. Utaangamia na upanga wa Mungu kwa kutotenda haki na kweli. Ombi: Ee Yesu, usaidie ulimwengu wote tupate neema ya kuzaliwa upya katika roho na kweli ya Mungu wa mbinguni. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.